Tuzungumze kwa habari ya ajenda ya injili duniani, the gospel agenda, au ajenda ya agizo kuu la injili duniani, ajenda ya agizo kuu la injili duniani. Nataka tuzungumze kwa dakika chache ajenda ya agizo kuu la injili duniani. Na naomba nisikilize kwa makini sana, kwa sababu Mungu anataka aseme na kanisa lake na aseme na maisha yako. So make sure unasikiliza vizuri. Ajenda ya agizo kuu la injili duniani au injili, agizo kuu la injili duniani. Bwana asifiwe. Injili ni nini? Injili ni nini? Na mistari yetu ya kumbuka kwanza ya kuanzia au tukaenda nayo itakuwa ni kitabu cha Marko sura ya 15 mstari ule wa 15 mpaka 20. Marko sura ya 15, kwa keyboard acha keyboard ile, kama huwezi basi uiache. Kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 15 mpaka 20, lakini na Mathayo sura ya 28 mstari wa 24 mpaka 30. Hapa ndipo tunapata agizo kwamba Yesu aliacha kabla ya kuondoka kutoka duniani kwenda mbinguni. Na nitakuwa najadili hili kwa dakika chache ambazo zitakuwa zinakuja mbele. Agizo kuu la injili duniani. Lakini injili nini yenyewe? Injili maana yake ni habari njema. Injili maana yake ni habari njema. Ikitokana na neno evangelion la Kiyunani, neno la Kiyunani natupa neno injili ni evangelion. Evangelion ikimaanisha habari njema. Kwa maana ya injili ni habari njema. Maana ya neno injili ni habari njema. Na Wayunani walitumia neno evangelion kumaanisha habari njema. Na injili ni habari njema kwa maana ya nini? Kwa sababu ni habari njema kwa watu waliopotea kwenye maisha ya dhambi, ya kwamba Yesu anaokoa maisha yao na kuwaepusha na madhara ya dhambi. Kwa hiyo maana tunasema injili ni habari njema. Na ukiangalia kwenye maandiko utagundua maandiko yanatuambia kabisa injili ni habari njema. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo 4:23, maandiko yanasema Yesu akazunguka Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Yesu akazunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na akihubiri habari njema. Kwa neno habari njema maana yake ni injili. Pia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14, Marko 1:14, Yohana alipokamatwa Yesu alikuja Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme. Kwa nagundua Mathayo 4:23 na Marko 1:14 wanaita injili kuwa ni habari njema ya ufalme. So gospel is a good news.